Kama kawaida, baada ya mapumziko mafupi, tunarudi tunaingia kwenye mada yetu ya pili ambayo inasema hivi: umuhimu wa usalama nyakati za usiku. Ndio, kama kawaida sisi binadamu pala wote, usalama, bila usalama huwezi kufanya kitu yoyote ama kazi yoyote kwa uhuru na amani kutoka kwenye roho yako hapa. Na sasa nyakati ya usiku ndio usalama akipotea pale, ndio hamna kitu kabisa. Unaweza ukatembea hivi, ukigeuka nyuma hivi, ukiona hata kichaka unasema watu wanakuja, au unaanza kukimbia, unatengeneza watu mwenyewe kichwani. Kwa hapa Morogoro, labda niulize tu, hali ya usalama ya usiku koje?
Kwa hapa Morogoro, hali halisi ya usalama usiku kwa kweli inategemea na baadhi ya mazingira. Kwa sisi wanaume, ukiwa kama uko kijana kijana hivi, yani kuna mazingira ile, kuna yule kijana wa mjini na kuna kijana wa kijijini. Ukionekana tu kijana wa kijijini, labda unatembea umetoa kisimu chako nini, watu wanakipitia kama kawaida.
Kwa hiyo tatizo ni simu tu.
Yani kwa hapa Morogoro kwa kweli asilimia kubwa usiku ni kitu ambacho kinahatarisha sana amani, ni wizi wa simu na vipochi vipima joto vya kina mama.
Nani alimkuta?
Mama,
Nani alimkuta? Kwa sababu wakina dada, nani alimkuta haya?
tulitaka
Mimi nilishawahi kumsaidia tu dada mmoja ambaye ametoka kuporwa ya hapa hapa Morogoro, maeneo ya Mafiga pale.
hapa hapa Morogoro, hali ilikuwaje?
Dada anasema alimkuta. Hebu tueleze.
Na ametuambia kwamba
Mimi nilikuwa nakuja kununua kitanda hapo nani hapa vitanda vya mkubwa kwa sokoni pale. Nikakutana na baba mmoja akaniambia, "Je, dada nina shida nawe." Nikamwambia haya. Nikakuta anachechemea. Akaniambia nimejichoma na msumari, yani angalia hii damu. Kumbe aliniona kwa ile hela nilikuwa nimeishikaje. Sasa unajua ule mfuko si wanake tulivyo. Pochi nilikuwa sina, niliweka kwenye mfuko. Toka pale aliponyang'anya sinaanza kumkimbiza, akaniambia nifuate nikuzibue. Sasa na watu vile nimepiga kelele na watu wengi nikanyamaza.
Ujua wauni wana akili sana, wanamsoma mtu. Wakimkuta mfano kama kaka kama huyu hapa, wanajua huyu ni halali yetu. Ujua akimwona naye yuko aelewekeki naye kakaa upande upande, wanajua
Kwa hiyo mimi nitakuwa nyama kabisa.
ete upande upande wakuta unamerenyeta hivi. Tunateremsha watu, alafu mada inaendelea kama kawaida. Baada ya kuteremsha abiria, tunarudi mada yetu inaendelea kama kawaida pale pale. Hapa Morogoro, mi niseme tu ule ukweli, kuna wakati fulani nilikuja nikaambiwa mvua alikuwa ananyesha manyunyu manyunyu, nikaambiwa sasa hivi ukitoka tu utapigwa ile ambao, kwa sababu kipindi ya mvua hawa jamaa wanazidi kuchangamka, wanakuwa top top. Sasa kuna uhusiano gani kati yao? Kwanza si niulize tu, kuna ukweli juu ya hilo kwamba kipindi ya mvua ndo jamaa wanazidi kuwa wengi?
Morogoro kama Morogoro, kwa mimi jinsi ninavyojua, kwa sababu ni kijana ninayejitambua, haina kiangazi wala masika, wale watu wapo.
Na unawajua?
Si, kwa macho unaweza ukajua, kwa sababu unaweza katokea saba uweze ukawamiliki wote. Hivi ninavyokuambia dadangu, mimi mwenyewe pamoja na wanaume wangu nishawahi kuvuliwa kiatu, suruali mpaka shati.
Unaweza ukawa chini uoni mtu, kumbe wenzao wapo juu ya mti huko. Unaweza ukatokea tu zako huko, unaangalia nyuma hamna mtu, kushoto hamna mtu, wewe unatembea zako. Sasa wakishuka huko kama maembe kaka.
Kama maembe.
Yeah.
Yaani wanakushuka wanakutageti, alafu wana timing za aina zote yani. Kwamba utakuta watu wanne wameshuka pamoja, wamekuzunguka wewe upo kati.
Kwa mfano kama mimi nilipoibiwa, sipo katika mazingira ya nyumbani kwangu, umeona? Kwa maana hiyo siwezi nikachukua sheria kwamba da huyu mtu je, namjua vilivyo wa hapa hapa kitaa kaja kani, yaani unaibiwa sehemu tofauti tofauti, huwezi ukamjua mama mtu kama huyu.
Lakini hatuwajui watu kama hawa. Eti mama.
Ujue wana tabia gani? Kwamba anayetoka wa Kionda anaenda kuiba wapi? Anakuja kuiba Msamvu. Na wa Msamvu anaenda Kichangani. Na wa Kichangani ataenda Tumbaku. Wanabadilishana.
Watumbaku wanaenda Sonyo.
Kwa hiyo wanapobadilishana hivyo, kwa hiyo sio rahisi.
Sasa jamii inahusika vipi katika kuhakikisha kuna usalama, dada?
Jamii inahusika kwa sababu ndio maana unakuta katika jamii wameunda vikundi mbalimbali, kwa mfano wanaita walinzi wa ulinzi shirikishi. Unakuta wenyekiti wa serikali za mitaa wanahamasisha watu wajitoe kwa ajili ya kufanya msako wakati nyakati za usiku, kwa wanapita wanafanya patrol, wanaangalia kwa wanapokutana na vijana ambao hawaeleweki, wanawakamata na kuwahoji.
Baada ya kuteremsha abiria, tumerudi tunaendelea na mada kama kawaida. Sasa tunataka tujue tu kitu moja, nini kifanyike ili kuweza kuimarisha usalama?
Wewe mwenyewe mtembeaji inabidi ujilinde, Wa kutembea na uangalifu na pia yani wale ulinzi shirikishi nao uwe makini sana kuangalia watu muda usiku.
Mimi tumeingiliwa na paka. Ni nini hiyo maana yake sasa? Maana sijakuelewa.
Na sikirachi
Ndio maana inaiko hivi. Masai toka lini akasikirachi?
njia ya kwanza ya Kimasai ndani ya Sadalama mjini. Leo niko Morogoro, nasema hivi, twende tukamtazame ile vile anavyochana mstari mwanamuziki PDMC.
Yeah, P the MC ndani ya Minibuzz. Wengi tunafahamu kwamba usiku unapofika huwa ndo muda wa mambo maovu ya kutisha. Vibaka waporaji wanajificha ili kuwavizia, kuwaibia wengine wanapokatisha. Pia utawaliwa na mambo ya miujiza. Usiku unatumiwa sana kwa nguvu za giza. Ukiona umechelewa, nachoweza kusisitiza, hebu kuwa makini sana na njia unazokatiza. Labda kawa na ulinzi wa kutosha, ila vinginevyo rafiki tutakukosa. Kila inapotokea umefika ukiwa salama usiku, inabidi umshukuru Mungu sana.
Unaona mistari yake vile inapangana vizuri, mpaka niweza kutaja majina yake makati ni ngumu, ni ya Kirekeza, sio mchezo.
Ni nini tena anaitwa?
Kirengeza ile PCMC.
Anasema
Sasa hiyo nimetaja, mada yetu inaendelea.
wala inogi.
Kuna baadhi ya watu ambao wanafahamu kabisa kwamba kijana fulani ndo anayefanya matukio fulani fulani fulani, lakini unakuta watu hawachukuli kitu chochote, na hata akichukulia hatua, kwa mfano kama nyinyi vijana wengine mtachukua jukumu la kumchukua na mna kwenda kumripoti, lakini unakuta mzazi wa yule mtoto unakuta hawezi kuridhika mtoto wake amwache ampoteze, wakati yeye amemshindwa kumwelimisha ili aweze kuwa kijana mwema.
Yaani mimi hapa kwa binafsi yangu mimi hapa hata ningesema serikali yani kwamba ichukue mkondo wake, kwa sababu serikali yenyewe inavyochukua mkondo wake dakika 2, yani mimi naona hamna kinachofanyika. Ndio maana sasa hivi nadhani watu wameamua kuchukua serikali, wameiweka mikononi mwao kwamba mwizi mtu katoka na panga, katoka sijui na kisu, wanakuja wanafanyaje, wanamaliza kutokana na nini? Kwa sababu mtu anakuibia wewe, unasema kwamba huyu mtu ngoja tumpeleke kule kwenye usalama tukafanye utaratibu. Yule mtu siku mbili zile tena katoka, umechoka. Yani ujue dada, nikwambie kitu kama kijakufika utakiona simple. Laiti unapata kiugumu maisha yako, yani hela yako unaipata kiugumu, alafu leo uje umkute mwizi ndo kasha, alafu na mwizi wenyewe akiingia kwamba anachukua vile vitu kama vyake vyote.
Watu wanazungumza, lakini bado kuna hali inaonekana ya bado uoga iko pale pale.
Yeah.
Kwa mimi
Wewe je? Unasema wenzako wewe je?
kuna mmoja huyo anapiga tochi, utafikiria shirika ya umeme. Ukifanya hivi tu alafu anatembeza hivi, anakwambia njoo, anakwambia njoo. Lakini jamani, na hii ya kutumia kuchukua sheria mkononi sio mzuri. Tupeleke kule kule, hata kama atasema atakuja mwenyewe basi kimkata mwache akuje mwenyewe, kimkata mwenzako ni safi.
Mwachie aje mwenyewe. Ni kweli Masai. Na kwa wale ambao wangependa nao kutoa hoja wafanyeje?
Kabla ya kutoa hoja, nawaambia tu jamani, tukitoka hapa sasa hivi tunaenda wapi?
Haya, sema. Kingsway kupata lunch.
Sasa nilifikiri nitasema mwenyewe tu, kumbe hata na wewe inakuvutia sana.
Kingsway. Kupata lunch.
Ndio. Kama unataka kuchangia hoja yako, ingia hapo kwenye kurasa yetu ya Facebook, na nataka niseme Facebook, tupa hoja yako hapo. Na kama unataka kujua kesho utakuwa wapi ndani ya Morogoro, tembelea hapo, utaona ramani yetu kwamba atakuwa wapi kesho.
Ni kweli. Na kwa wale ambao wangependa kujua mada ya kesho, tuneni kwenye Buzz Pop.
Habari za jioni mwana Minibuzz. Karibu kwenye Minibuzz Buzz Pops na leo tuko hapa Morogoro. Mada yetu ijayo inasema uwepo wa wanaume kuwasaidia wake zao katika kipindi cha kujifungua. Tuingie mtaani kusikia maoni ya Watanzania.
Unapokuwa katika hali ile, unahitaji msaada muda wote.
Mwanaume ndio baba wa familia na ndio kichwa cha familia.
Mwanaume ana muhimu sana kwa sababu mambo mengi tunashirikiana katika hali ya ujauzito, ananifariji, ananipa mawazo mazuri.
Wanandoa wengi na especially mwanamke anapofikia kipindi cha ujauzito, ni vyema mwanaume akawa karibu zaidi na mkewe.
Wanaume tunatakiwa tuwajali sana wake zetu.
Baada ya hiyo Buzz Pop, Masai, kitu gani kinaendelea?
Nawaambia jamani, ndugu zetu, Ambao mnashindwa kutazama kipindi kwa kubanwa na muda, mnaingia kwenye mitandao ya kijamii, unaenda YouTube, unatoboa pale to, unaandika Minibuzz Tanzania. Ukibonyeza utaona kipindi yetu wote bila matatizo. Kwa leo mimi na mtangazaji mwenzangu tunamaliza kwa pamoja, tunasema Minibuzz, toa hoja.
Minibuzz, toa hoja.